Kwa mujibu wa Nonge Ali ambaye huyu ni mkuu wa FCC, Tume ya Ushindani kwa upande wa kanda ya kaskazini, anahamasisha kwamba mafunzo haya ambayo pia yamehudhuriwa na katibu tawala wa mkoa wa Arusha yana kusudi la kujenga uelewa na yamekuwa yakitolewa pia kwa makundi mbalimbali ya wanafunzi wa sekondari, vyuo pamoja na kamati ya Bunge, lengo hasa likiwa ni kuongeza kiwango cha ufahamu wa sheria na kuondoa utekelezaji wa mambo ambayo yanaweza yakasababisha athari zinazotokana na uwepo wa bidhaa bandia sokoni pamoja na kuvunja sheria kwa kutokuwepo na ushindani sawia wa bidhaa zinazoingia sokoni.
Kukua kwa teknolojia na ongezeko la bidhaa bandia nchini, duniani na duniani kote, hali inasababisha hasara kubwa kwa wamiliki wa viwanda au wazalishaji, ambapo wameweka nguvu nyingi na rasilimali zao katika kuendeleza viwanda vyao. Kwa mantiki hii, mazingira haya ndiyo yameipa sasa msukumo FCC kuona haja ya kutoa mafunzo haya kwa wenzetu wa CTI katika kuhakikisha kwamba kwanza wao wenyewe wanaelewa, lakini pia wanazingatia masuala ya ushindani, ulinzi wa walaji pamoja na mapambano dhidi ya bidhaa bandia.
Wakurugenzi wote wa mamlaka za serikali za mitaa katika mkoa wa Arusha, hakikisheni mnakuwa na mipango kazi mizuri itakayosaidia kuratibu mafunzo ya namna hii kwa ajili ya makundi yote yanayonufaika na mikopo au fedha za serikali zinazowagusa wanawake, vijana na wenye ulemavu, ambapo ni dhahiri yatawajengea uwezo na weledi katika nyanja za uzalishaji, uuzaji, ununuzi, utambuzi wa bidhaa bandia, ikiwa ni pamoja na kujua misingi bora ya ushindani wa soko na uchumi kwa ujumla. Aidha, utekelezaji wa mpango kazi huo uzingatie kuzihusisha taasisi kama FCC katika utoaji wa elimu.
Changamoto tunazopata kwenye bidhaa zetu ni bei. Utakuta watu wengine wanauza bei chini, sisi tunatoa malighafi kutoka nje.
Kwa mujibu wa Tume ya Ushindani FCC, miongoni mwa bidhaa bandia ni pamoja na zile ambazo matumizi yasiyo sahihi ya jina ama kifupi cha jina la bidhaa ambazo zinabainika kwamba zimeingia sokoni, lakini vile vile maelezo ya bidhaa yasiyo sahihi na vile vile matumizi ya alama zilizoghushiwa au alama za udanganyifu katika bidhaa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.